Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kufundisha juu ya jambo hili ambalo litaweza kukusaidia kukujenga kiroho, lakini pia kukuweka karibu na Mungu na Roho Mtakatifu na Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu ndo utaweza kuzishinda tamaa za mwili, utaweza kumshinda shetani na kila chochote kinachokuumiza, lakini yafaa utumie mbinu hizi nne rahisi. Hizi mbinu zitamwezesha Roho Mtakatifu aweze kukusaidia uzishinde tamaa za mwili. Roho Mtakatifu hapo atakusaidia kuweza kumshinda adui yeyote anayetaka kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, neno linasema hivi kwamba je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kwa Mungu, wewe si wako? Ndio maana unaona Roho Mtakatifu kumbe yuko ndani ya hekalu letu ambayo ni miili yetu. Kwa miili ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu unaweza uwe ni hekalu la Mungu au hekalu la shetani. Wachawi, waganga, washirikina, wale ni mahekalu ya kishetani. Watumishi wa Mungu, waumini, watu wanaomtanguliza Mungu, lile ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:1-8 anakuambia, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya dunia. Lakini pia ukisoma Matendo ya Mitume 2:38, yani Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, anakuambia Petro akajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ulipobatizwa ulipewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio maana pia ukifuatilia vizuri, Yohana baada ya kumbatiza Yesu hivi, njiwa alishuka. Kwa hiyo sasa hivi ubatizo wa sasa hivi ina maana tunabatiza kwa jina la Yesu, ambapo tunapata ondoleo la dhambi, lakini pia tunapata chapa ya Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma Isaya 11:2 anakuambia Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo ni kitu cha msingi ambacho lazima pia ukiangalia. Lakini Yohana 14:26 anakuambia, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo hichi kinatufundisha nini? Kinatufundisha kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa kuliko unavyofikiri, ila watu wengi huwa hatujui msaidizi ambaye tumeachiwa. Watu wengi hatujui Roho Mtakatifu tunaenda naye vipi, tunaishi naye vipi, anatusaidiaje, anachukizwa na mambo gani, anafurahishwa na mambo gani, tunamsalimiaje, tunaishi naye vipi kwa upendo ili azidi kutusaidia. Ndio mfano, unapoishi vizuri na mtu ataweza kusaidia, lakini unapoishi vibaya na mtu, ina maana yule mtu atachukia, atahuzunika na hatakuonesha upendo. Sasa leo nataka nikufundishe kanuni za kuweza kumfanya Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kuzishinda tamaa za mwili, kumshinda shetani, kuyashinda mapepo na mambo yote mabaya ambayo yanalenga kukuharibia maisha. Cha kwanza, jifunze kufunga. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kipindi wameshindwa kumtoa pepo, akawaambia hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Kwa jifunze kufunga. Cha pili, kaa katika neno. Cha kwanza nimesema kuomba na kufunga. Kwa sababu ukisoma pia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya ile ya 5 mstari ule wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Cha pili ni kukaa kwenye neno. Neno linakusaidia nini? Hebu ukisoma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11, Yesu mwenyewe alimshinda shetani alipoenda kujaribiwa kwa neno. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Yesu anamwambia shetani, baadaye akaja akashindwa. Lakini pia ukisoma Yohana 1:1 mpaka 5 anakwambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, nuru ya ng'ara gizani, giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20 anakwambia neno la Mungu ni upanga.
Lakini pia imani ni ngao, na imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo, si neno lingine lolote. Lakini kitu cha tatu, ili uweze kushinda adui, kushinda tamaa, kushinda mambo yote mabaya, Roho Mtakatifu aweze kusaidia, lazima uwe tayari kutawala nafsi yako. Mwanadamu hapo duniani ulipoumbwa, ulipewa vitu vitatu. Ulipewa roho, ulipewa mwili, ulipewa na nafsi. Na ndani ya nafsi huwa kuna vitu vitatu. Ulipewa hisia, ulipewa akili, ulipewa maamuzi. Sasa Wakristo wengi lazima tujue kwamba roho yetu shetani hawezi akaisumbua, hawezi akaigusa, ila roho yetu itakuja kuangamizwa kwa sababu ya matendo ya nafsi yetu na miili yetu. Kwa hiyo miili yetu inaweza tupeleke kwa Mungu, lakini pia miili yetu inaweza tupeleke kwa shetani. Nafsi zetu zinaweza tupeleke kwa Mungu au nafsi zetu zinaweza zitupeleke kwa shetani. Ndio maana Yesu mwenyewe kwenye mafundisho akasemaje, yafaa nini upate ulimwengu mzima na uiangamize nafsi yako? Kwa sababu nafsi ndio inajumlisha hisia, akili na maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yako mazuri yatakupeleka kwenye mbingu. Akili yako njema ya kumjua Mungu itakupeleka pazuri, na hisia zako ukiweza kuzitawala utaenda sehemu nzuri. Ndio maana mimi huwa nawafundisha mwanadamu yeyote hapa duniani, lazima uwe tayari kutawala hisia zako, akili yako na maamuzi yako. Kwa hiyo kwenye kutawala hayo mambo, hakikisha unatengeneza moyo wa kiasi. Moyo uwe ni wa kiasi, usinuie makubwa sana. Nuia ya wastani, kwa sababu Mungu anakwambiaje, yoyote yanayozidi yale yanatoka kwa shetani. Lakini pia anahitaji Mungu uwe na uadilifu. Ukiwa na uadilifu, ina maana nafsi yako itakuwa salama na maisha yako yatakuwa salama. Ukiwa na nidhamu binafsi, ukiwa na maono, utaweza kufanikiwa. Ndio maana maandiko yanasema, Mithali inasema, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Lakini pia mazingira ulionayo lazima yawe ni mazingira yanayompa Mungu tukufu. Kwa mfano, unashinda mazingira ya baa. Mfano, unashinda mazingira ambayo kuna wambea, kuna watu hawamwabudu Mungu na wampendi Mungu. Kwa hiyo yale mazingira yanaweza kudistract. Mfano, mazingira ya mitandaoni, unafuatilia vitu vya ovyo, vitu visivyompa Mungu tukufu, unasikiliza miziki isiyompa Mungu tukufu. Hayo yote yatazidi kutawala nafsi yako na kufungua milango ya shetani. Kwa sababu mlango wa shetani ni nafsi yetu, aidha macho, masikio, pua, midomo. Hayo yote huwa yanaweza yapitishe taarifa njema au taarifa mbaya. Kwa hiyo ukiweza kutawala nafsi yako, utaweza kumpendeza Roho Mtakatifu na utaweza kuzishinda tamaa na kitu chochote kibaya. Lakini mwisho nne, tambua adui yako. Ndugu yangu, hapa duniani hautoweza kushinda bila kumjua adui yako ni nani. Lazima uweze kujua adui yako linaweza liwe ni picha mtandaoni. Adui yako anaweza awe ni jirani yako. Adui yako anaweza awe ni ndugu yako. Adui yako anaweza awe ni mawazo yako. Adui yako unaweza uwe ni uzembe. Adui yako anaweza kuwa ni kutosamehe kwako, uchungu ulioweka moyoni, majuto ulionayo, woga ulionao. Hayo yote ni mifano ya maadui. Sasa mitego ya wale maadui lazima uwe tayari kuishinda. Chochote kinachotaka kukupeleka nje ya utukufu wa Mungu, hicho ni kitu ambacho hutakiwi kukipa nafasi. Maisha ya mwanadamu lazima tujue kwamba tunapotembea katika uwepo wa Mungu, kuna vitu lazima tujitenge navyo, kuna vitu lazima tusiviruhusu kwenye maisha. Kuna uchungu lazima tusiuruhusu, hasira lazima tusiruhusu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Yakobo 1:20 anakuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo hasira anaweza pia awe adui yako mkubwa. Kuna watu leo wameshindwa kuelewana na watu au kazini wamefukuzwa kwa sababu ya hasira. Kuna watu leo kwa sababu ya wivu, ndugu yangu, hawatengenezi ushirika kwenye biashara. Kuna watu kwa sababu ya tamaa leo wameumia. Kuna watu kwa sababu ya hofu wameshindwa kutimiza kusudi zao za maisha yao. Kwa hiyo kuna maadui wengi ambao unatakiwa uwajue. Kuna watu kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya kupenda kwa waganga, kutumia hirizi, kutomwamini Mungu, leo wameteketea. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso, wa Korinto wa kwanza 10, wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12, anakuambia kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anatutaarifu tuwe makini na vitu vyovyote ambavyo vinaweza kutuondoa kwenye ule uwepo wa Mungu ambao utaweza kutusaidia tuweze kuwa salama. Lakini pia ukisoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, anakuambia hivi kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye kuzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani. Kwa hiyo haya yote Mungu anahitaji tuepuke maadui ambao wanalenga kuharibu maisha yetu. Sasa baada ya kujifunza haya, najua utaweza kujua namna ya kutembea katika utakatifu ambao utaweza kusaidia kujikinga na tamaa za mwili, shetani na giza, wachawi, waganga na watu wabaya, hata tabia mbaya ambazo zinaweza zikuharibie maisha na ukose kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa sasa chukua hatua. Haya mambo nimesema ni kufunga na kuomba, kukaa katika neno, kutawala nafsi yako, hisia, akili na maamuzi yako, lakini pia kutambua adui yako ni yupi na kuanza kujihadhari naye haraka sana. Mimi naitwa Apostle. Nataka nikukumbushe tuna vitabu vitakavyoweza kukusaidia, kukujenga, kukuimarisha, kukubadilisha na kuweza kutengeneza hatima kubwa ya Mungu kwenye maisha yako. Vitabu hivi vimesaidia mamilioni ya watu wengi, lakini pia mafundisho yangu yamebadili maisha ya watu wengi na kuwajenga kuliko kuwabomoa. Leo ukichukua hatua ya imani ukaamini, ukatutafuta, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Usisahau kulike, kushare, kucomment, lakini pia usisahau kujitoa kwa ajili ya Injili ili tuweze kuifikisha kitaifa na kimataifa, ili mamilioni ya watu waokolewe, nafsi za watu ziokolewe. Unapojitoa watu wakafunguliwa, jua baraka inakuendea wewe uliyechangia kwenye prosesi hiyo. Maana maandiko yanasema, ukisoma Marko inakwambia hivi kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Wewe unaweza usijitoe kwa kuhubiri, ila unaposapoti Injili Mungu anaachilia baraka juu yako. Mungu akubariki na kukuzidisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.